Iko Nini. So kaa kuna madha fulani yule alikuwa na ka very clueless na job alikuwa anafanya, ni huyu madha anaitwa Susan Nakhumicha. So Susan Nakhumicha kuna vile yeye ni the former health CS na of course alikuwa fired, I think, alafu after kuwa fired akakuwa nominated by the president kuwa the permanent representative of Kenya to the UN Habitat. Alafu sasa kuna vile ametokea kwa news because bado ana play politics. I don't know how history ya UN inafaa kuwa and if you're allowed to play politics, but I guess since it's a political like appointment then you can do that. But alitokea akibonga juu ya zile, unajua, I think there used to be a book about Moi inaitwa It's Our Turn to Eat, eh? So acha tumsikize.
Hii serikali tuliyomo ni serikali yetu na tuko na haki kukula kila kitu kwa hii serikali. Kwa hivyo hesabu yetu lazima ikuwe hesabu ya addition and multiplication. Vitu ya minus na division hakuna. Na mtu asidhani atakuja kutugawanya, sisi tumeona mbele. Hafla ya mwisho nilikuwa pamoja na huyu ndugu yangu Wajackoyah. Na hiyo siku ilikuwa vita. Ni wakati madaktari walikuwa wamegoma. Huyu Wajackoyah alisema maneno mbaya juu yangu wakiwa na Mheshimiwa Oparanya. Hey, nikatoka hapo nikijifikiria kuna nini? Lakini baadaye nimegundua ukiwa ndani wale wako nje.
Okay. Yes, Wajackoyah alibonga mbaya juu yake. I think na amebonga juu ya Oparanya. So that one amebonga juu yao strictly based on tribe. That fact wako from tribe yake, I feel kama wana need kubonga mbaya juu yake. But when she talks about kwa hii serikali tutakula, you'll hear the crowd cheering because the crowd has this stupid belief, and it's a belief that's held by a lot of Kenyans, that if one of our own is eating, then we are all eating. But what you forget, it's them. After this, they get into their big cars. Most probably they'll throw you a handout. Na hii handout hata itakufikia. Sometimes inakuwaga like hiyo pesa maybe walikuwa wametoa, wameiba kutoka kwa serikali, come to Kenyan politicians. What normally happens is they've taken money, and through that money they give another person, that person steals from them, and then by the time inakufikia it's peanuts, it does not change your life. But we've come to accept this notion that if one of our own is eating, then we are all eating. Of course, mother saizi iko kwa gava, iko kwa whatever, but when she was working for the government, she was incompetent as fuck. Unajua, she didn't even have an idea of what she was doing, and the only reason why she had been appointed to that position was because positions were being distributed according to tribe. It was not because of according to qualification. So since Waluhya walisaidia Ruto kushinda, sasa ikakuwa sawa. Ya Waluhya, Wetangula, tuambie unaleta nani? Wetangula akafikiria akaona, gender based violence inakuwaga serious, we need to make these women happy. Akabaki amerusha hiyo position hapo, and she was clueless, like amepatiwa health. Of course she was able to do nothing, but at least maybe anaweza jitetea aseme SHA, the SHA scandal didn't happen under her. So yeah, she's back. Do I expect her maybe hata akiquit hiyo UN ama akikuwa fired, whatever happens to her, like akiquit, she can enter politics and end up winning? Yes, because we have this thing where we worship incompetence. So if she was to run for nini, because kumbuka mother akiwa kwa one of those ilikuwa political rallies, akisema hii serikali ni yetu, mimi kiongea ni kama rais ameongea. I think akasomea DO fulani or someone. I remember she misbehaved kabisa. So yeah, there is that. And tukitoka hapo kuna hii story moja. Hii story nilicheki after nilikuwa nimetoka kwa hiyo like comedy show ile ilikuwa ni Amandeep na Ribia. It was such a good show. The MC was ilikuwa nani? MC ilikuwa ni Mamito. And a shout out to Mamito because Mamito alibenda akinipatia mimi na wife, alipatia inaitwa nini, lift. Tulikuwa tunaenda ka date night after, so alitupatia lift hapo. So a big shout out to Mamito on that. And yes, so nikiwa kwa hiyo date nilidungiwa simu, so nika pick up simu, alafu unajua vile mtu huwaga on some bullshit, you forget that you're supposed to be concentrating. I saw this story and I was like, damn, what's happening here? So yeah, kama hujasikia hii story, sikize sasa.
Detectives from the DCI's Banking Fraud Investigations Unit have this evening arrested a 26-year-old university dropout who they have linked to defrauding unsuspecting companies millions of shillings through hacking and another electronic means. Well, the suspect, Seth Mwabe, is said to have led several fraudulent activities, including the latest, which was siphoning 11.4 million shillings from a large betting company. He was arrested in his abode in Kiambu's Tatu City. NTV's senior reporter Ibrahim Karanja was at the site of the arrest and now reports.
One thing about this, this is a modern theft. Najua this is the sort of theft that ukifanya ukitaka kuamua kufanya theft hapa Nairobi, hii ndio kitu mnafaa kufikiria. Kuzi ingine ya kuiba ovyo ovyo. Kuna moja story moja fulani, I think ni wife alikuwa ananipatia hii story, na if she ever shares the footage nitabaki nimeshare footage na nyinyi, but alikuwa ananiambia alikuwa kwa best yake fulani, like their hao yao ilikuwa broken into, as in colleague wake, hao yao ilikuwa broken into, and like the neighborhood, not the actual house, but in their neighborhood, and the thieves were older people, like in their 60s, and they looked frail. And I was there thinking, like, 60s and you look frail? Kenya ukishikwa utapigwa ngumi, hakuna mtu atataka kujua ati sijui uko 60, utapigwa ngumi ya wahenga jo. So why are you doing it? So kama unataka kuwa thug in 20 whatever, fanya hii ujinga. Na hii ujinga pia musemaga kwa unaiba, iba Kenya. Ukitaka kuenda mbali sana iba Europe, lakini usiibe kitu yote inaenda America tu. Huko inakutaga unachukuliwa unapelekwa huko. Na ukienda huko ukiwa lucky maybe kama I don't think Hushpuppi iko kwa maximum security, but ule mjaka alishikwa majuzi, Elisha Odhiambo, ule kuzile kwa ni kusell weapons, ye huko huko, so yuko kwa maximum security, but America mimi naweza avoid. But sasa uboy of course ameamua kuvuruga Kenya allegedly, but wacha tusikize hii story.
When detectives from the DCI's Banking Fraud Investigations Unit made their way to Tatu City early Saturday morning, it was to wind up on weeks of intensive analytical investigations into a series of electronic fraud and making arrests.
Okwanyo.
The suspect, 26-year-old Seth Mwabe, a Meru University dropout, the main suspect in various fraud cases, with the most recent being the alleged online siphoning of 11.4 million shillings from a major bet firm.
This year, in July, a report was made to Banking Fraud Investigations Nairobi that a payment service provider had lost 11.4 million through fraudulent means. Investigations commenced, and DCI team of experts from banking fraud launched investigations, and they established that the fraud was done through bypassing the payment service provider systems, security systems, and they succeeded to defraud the complainant or the company of the 11 million.
So of course complainant I think in this case ni Betika, because nimecheki msa Betika hapo akiwa na computer. Yeah, but uboy of course vile nasema hizi ni allegations, I don't know how true this is, because unajua pia Kenya investigations zinakuwaga shodi whatever, whatever. But one thing I have to say is apart from arresting him, at least from movies huonaga like vitu kama wase kama uchukuliwa alafu anakuonyesha where the weak points are, unajua what are the nini, because I think mpaka wa leo I don't know if it's a myth, but kuna kuwaga na hiyo story ile Apple waga wameambia wase kama unaweza crack kitu yote ya Apple and uonyeshe weak points zake watakuchotea. Because Apple unajua nakuwaga na ile story ya, for example, hii phone yangu nibaki nimemanyuria, alafu ipatie time like wife hana password na hana code ya phone yangu, so haiwezi access. If they went ama if she went to them and told them like you need to nini hii phone, because walikuwa watakwambia z kama haikuwa kupatia password then haukuwa unafaa kujua, and we won't violate his rights whether yuko alive ama amelala usingizi mnono, unajua. So wanakuwaga na hiyo level. So au semaga hiyo that if you can crack their nini, unaweza baki umechotewa. So if you're an IT person, man, go out there, man, like find out weaknesses za vitu. Of course don't steal, but if you can find out the weaknesses and then penetrate, unacheki inakuwa ni serious. But from here, I don't know the reason why they had to call him a Gen Z hacker. Hapo hapo sijui, because it's just a hacker, just a hacker. And yeah, I'm impressed personally, sitakwambia as much as of course ni crime, but still niko impressed that aliamua si kuenda kusnatch simu, because bado kuna mafala mpaka leo zina snatch simu katikati ya tao. A lot of phones ukizi snatch, they are useless. Unajua, like they are useless. The same thing niko nasema, phone kama hii ukisnatch kutoka kwangu, alafu ikuwe saa hiyo nimeizima ama hauwezi login, it's a useless thing. The best unaweza ni kuenda kuitoanisha, mtoe screen uuze, utoe battery uuze. Na I think kwanza siku hizi hata inasemekanaga screen iko tied to the nini itself, so if I say that imeharibika, even you can't even use the screen. But mafala bado ziko katikati ya tao, zina risk, zinapigwa ngumi. Majuzi kulikuwa na fala fulani ilishikwa katikati ya tao, iko think imeibia walami, alafu ikatandikwa juu imeaibisha Wakenya. Tunanikuacha hizo ujinga. So yeah, Seth at least imenionyesha new age crime, crime ya 20 25, cause hii crime za kusnatch vitu bado muzikumbukaga. Like one of the stories, I think tushaibongaga hii story tukiwa na Zack, nikimpatia story nikimwambia like I've seen two mob justices zile sijaisahau. One mob justice ilikuwa pale nikiwa mtoi, ilikuwa pale karibu na OTC. Ile time kulikuwa na Jack and Jill, kuna msee fulani light skin alikuwa ameiba, alikuwa amepigwa. So msee ni yellow alafu shikwa na red hivi karibu turn orange jo. Msee alikuwa ametandikwa, sijaisahau hiyo. Alafu the worst one that I saw ilikuwa kuna time ilikuwa natoka Utawala, so ilikuwa mimi, wife, alafu mtoi. Mtoi bado alikuwa small kabisa, I think alikuwa a few months old. Alafu so jua ile curiosity, so kuna traffic, alafu tunakuja polepole, alafu tukaangalia nje ya gari hivi, wacheki wasee wawili wakiiva. I was there like, oh, is it actually worth it? But boy kama huyu, of course now I don't know what's going to happen in his scenario. Anaweza pamekuwa jailed, but at least au risk kupigwa ngumi alafu jela tena. Acheki. So kuna hiyo Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na unajua LemFi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usisahau ni promo code ni IKONINI. Hiyo promo code ya IKONINI ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. But now back to the bullshit ya Kenya. Kulikuwa na story moja, ilikuwa ya wase wa Meru. Apparently kuna wase wa Meru walikuwa ferried to State House. Alafu so kuna hii video ilikuwa ni Meru people were ferried to State House, stranded outside after wamekosa pesa. They were promised 10K each. Alafu ikakuwa ni sema one term. Wacha tucheki video yenyewe. So hii njia naijua, ni njia fulani hapo ya State House. I think una approach from the State House primary side, kuna mpaka State House grounds hapo.
So kama wase wako hapa, niko sure even after some time wangefukuzwa 'cause it's a security risk. Unajua ile time shatumika kaa kondiko, unabaki umetupwa kwa dustbin na mnaambiwa jo iko nene, baki umejipea shughuli. So hii ni kitu naijua. But now kitu interesting na hii story ni apart from hawa wale inasemekana walikuwa stranded juu kupatiwa the 10K, kuna msee alibaki amepost, na kwa post yake alikuwa anasema yeye mwenyewe alipatiwa 10K.
Kenya hatuendi vizuri. Jana wale wa Meru tulienda State House tulilipwa 10,000 each na tulikuwa watu 5,000. So you can imagine tulitumia just 50 million jana. So kama pesa inatumika hivyo daily, eh? Hii pesa mazee inatokanga wapi? So yangu mimi nimeamua nataka kununulia watoto wa street, niwanunulie mikate wakule na yangu juu mazee hawatawahi fika huko. So Kasongo ni one term bana. Huyu mtu ni one term. Akikaa another two term huyo jamaa atatunyonga hii Kenya tuishi. If pande wanaweza tumia 50 million kuonga watu, we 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 we. Sio poa, sio poa. Kenya hatuendi poa.
Yeah, so the thing that I normally say, hii pesa jo hutoka wapi? Alafu you try and imagine how much 50 million can do. Remember ile kitu nilikuwa nasema, I always give the example ya Ken Okoth, Masai za Kibra, and what he was able to do with 43 million. And you think about it, you're like, if you have all this money, just do something that can help the country. You can't bribe everyone. Unajua, since ni Meru, go open up something in Meru that benefits everyone. Even if they keep saying one term, at least some of them will be like, you know what, kuna hii kitu. But ukiwa bribe, they'll come take the money and they'll still go back home and scream one term.
Sio poa. Kenya hatuendi poa. So ndio maana tunasema ni one term. Tuliconfirm jana ni mwizi. So tulitoka kwa gate tu tukasema ni one term. So tulikuwa na 10K kwa mfuko. So yangu mimi nanunulia watu wa streets, niwanunulie mikate, soda, hiyo story iishe hivyo. Kenya.
Yeah, so your story isha hivyo. So I don't know, you can't bribe everyone, and I don't know, yeah, you can't bribe everyone, but still unacheki si kila mtu alilipwa. So what happens with these political deals, just like nilikuwa nimebonga jana Nakhumicha, a few people get paid, so there is a top level. So do inatoka kwa Kasongo, unapata hata Kasongo maybe alikuwa ameambiwa ni 20K kila mtu, alafu inakuja hapa chini ya msana iba anaeka zake kando, then msengine anapatiwa distribute to everyone, ata distribute to a few people, alafu abaki amejipea shughuli. So yes, kulikuwa pia na more footage from hapo nje, like kulikuwa na commotion.
Alipatiana ngapi?
So hii part, I think if I'm not wrong, ni ile ase pia they were transported to hii place. So walikuwa transported, but when it was time to go back, they were actually not given money to go back. Yeah, so time ya kurudi waliambiwa joko unataka fare, enda place inaitwa Kajitombe, utabaki umetoa fare hapo. Alafu yeah. So that's the scenario that's there. And the politics of handouts. Do I ever, ever expect it to end? No, I don't expect it to end. But it's just one of those things that has to keep happening in this country, and we ourselves have to now figure it out. Tutakuwa tukichukua handout, which there is no wrong. There is nothing wrong with kuchukua handout. The only problem is when the handout ends up influencing your decisions. Because don't forget that these people, they steal, alafu wanakupatia hizo handouts, but at the end of the day, that money is still coming from your pocket. Najua. So nikawa natoa hapa, alafu hapa, toa hapa, alafu hapa. So haikusaidii in any way. Alafu pia hauwezi survive na handouts, like you can't survive on that, but you can survive on opportunities. And that's the reason why when I look at something like Apple, when I look at something like the 50 million shillings, and I'm like, this could have done something, but in Meru, but instead it was used on bullshit. So yeah, we end up stuck here. So tutacheki vile mambo itaenda. Nikikam to hizi stories za mahandouts, nikikam to stories za Kasongo, nikikam to stories za Nakhumicha. Nakhumicha, I think ni vile nimesema, if you are to ask me, she's going to run for political office, and after running for political office, something else is going to happen. Like I just most probably she's going to win. Why? Because we love mediocrity and We lie to ourselves that if someone is from our tribe is benefiting, then all of us are benefiting. So I expect that to happen. And Nakhumicha just, ama Nakhumicha, she just represents us. And at some point we have to think and we have to know that this tribal nonsense takes us nowhere. An individual can benefit without the whole community. When an individual benefits, the whole community does not benefit. But ka tumeamua ni hivyo, wacha tuamue ni hivyo. Yeah, but yeah. Saizi ni good afternoon. Iko Nini.